Watu wangu, acha niwaambie kitu. Usiwahi penda your relatives sana to an extent of una ignore red flags kidogo kidogo zenye wanakufanyia. You know, sometimes family members hutukosea and you are like, oh, bado ni damu yangu, siwezi waachana na wao sijui nini. Ukiwahi ona family member imefika mahali wana threaten life yako, whether ni jokes, whether mtu alikuwa amekasirika, jifunze ku cut off those people because siku moja watakumaliza. Kuna huyu Silas, jamani, mchezaji mzuri sana wa Kakamega Homeboyz, one of the best player, football player wa ile club ya Homeboyz, Kakamega Homeboyz. Jamaa na ambaye hata ashaizawadiwa man of the match because of the way yani anacheza vizuri. Ni jamaa alikuwa anaenda mbali. But guess what? Huyu jamaa ameuliwa na familia yake. Mimi sitasema na brother yake because after kusikiza the interviews, nyinyi mnashinda hapo mkisema oh, sijui nani sijui. After kusikiza interviews za those family members, wote walichangia kifo ya huyu kijana. Aliuliwa na ndugu yake mdogo. Mamake anajaribu kufunikia, babake anajaribu kufunikia, demu wake na ambaye anafaa kuwa ana seek justice ndo anafanya interview ya kwanza, lakini ashaanza kusema munisaidie, niko na mimba ya miezi 2 sijui nini. Huyu jamaa aliuliwa na the people he loved the most. Even after kukuwa the best player, he was getting paid, but aliamua kukaa pale nyumbani na familia yake na wazazi wake, but walimubetray. Kuna hawa wazazi wanakuanga na hii roho ya kupendelea mtoto mmoja guys. If utawahi chunguza hivi uone kwenu mama yako akupendi, anapenda fulani, babako akupendi, jifunze kujitoa. Jifunze kujitoa. Silas hakuwa anapendwa pale nyumbani kwao. Silas alikuwa anachukiwa na mamake, alikuwa anachukiwa na babake, na ile chuki wazazi wakaisambazia ndugu yake mdogo na ambaye aliweza kuwa. Ile chuki yenye wazazi walikuwa wanachukia Silas wakaisambazia ndugu yake mdogo, wakaisambazia hadi madada zake wenye hawajaongea. Unaona, na ndo sababu ikafika mahali huyu jamaa akauliwa. Silas alikuwa anapendwa nyumbani kwao juu ya nini? Number one, alikuwa bread winner. He was the only somebody mwenye ako na bright future in that family. And that's the only way Silas alikuwa anapendwa sana kwao. Na acha niwaambie, unajua watu wengi wataki kuamini, especially watu wenye wako Gulf, sijui watu wenye wako majuu wanafanyia family. If you are the breadwinner of your family, 99% of the family members wanakuchukia. They only love what you bring to the table. Ama they only love your effort, but not you. Silas alikuwa ni breadwinner na ndo sababu alikuwa anaonyesha upendo na mamake na babake na ndugu zake, masiblings zake. But ikafika akaoa. Akaoa ule msichana ambaye hata hawakuwa wamekaa sana. After ameoa ule msichana, huyo msichana akachangia pengine kuongezeka kwa ile chuki. First of all, wanawake, umemeet na mtu amekwambia weakness ya kwao, venye kwao kuko. How do you agree kwenda kuishi kwa the same compound na uanze kujipikia kando sijui nini? Eh? Wewe ushaikaa ukajiuliza kwa nini watu wanatokanga mbali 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 wanakuja kama Nairobi wanakomboa ka one bedroom wanaanza kuishi hapo? Hmm? Wanakomboa ka single room wanaanza kuishi hapo. Ushajiuliza why many couples hutoka manyumbani wanakuja town centers wanaanza kuishi huko? Ni juu ya family kama hii familia ya kina Silas. Hmm? Silas alioa na ni kitu na ambacho hakikufurahisha familia yake. Juu walijua aje kale tule tupesa tunapatanga saa hizi zitapungua. Saa hizi zitapungua, tutapata hizo pesa. Ha? Hatukaona akaplaniwa akauliwa, na ile kuuliwa yenye Silas ameuliwa na ndugu yake ni kitu yenye hata mamake angepewa a chance angefanya. If mamake, the mother was given a chance, angeua Silas yeye mwenyewe. If the father was given a chance, angemuua yeye mwenyewe. Why? Because ile chuki ilikuwa imetoka kwa hawa wazazi. Hawa wazazi chuki ilikuwa imetoka kwao, na if wangepewa ka chance kadogo wangeua yule kijana juu ya kuoa. Sometimes unaishingi nyumbani unatafuta family, bibi anaenda, oh sijui unaachwa, kunafanyika, watoto wanakufa, sijui nini. Because of the people you trust. Hata wazazi wako ndo wanakuroga, pengine ndo wachawi.
Yule mama anasimama mbele ya kamera na ameniudhi sana. Anasimama mbele ya kamera hivi anaanza kutetea kijana na ambaye ameua ndugu yake. Ati wanakuanga wanapendana sana. If unapenda ndugu yako, kwa nini uchukue kitu mgongo umuumize? Why? And because you know ni kitu ulikuwa umeplan, unakimbia unajificha. Unaenda exile ati polisi ndo waanze kukutafuta. If ingekuwa ni kitu ya kushtuka accidentally, haungetoroka, you could have stayed. Ukuje ushikwe pale. Hata kijana alienda exile. Naye mama akaambia msichana aje, toroka utafute kwenye utaenda kujificha. Toroka utafute kwenye utaenda kujificha. Na yule msichana on the other hand anakaa ule mtu wa chuchuchuchuchuchu kwa family chuchuchuchuchuchu. Hivyo kuchochea chochea chochea. Because if unaweza ongea kwa kamera na useme mother in law si mzuri na ni mother in law mwenye umekaa na yeye for only 2 months, it means umekuwa ukimwongea na imekuwa chuchuchu mingi mingi kwa kijiji. It means that ni mtu mwenye umediscuss a lot kumuhusu. I agree that mama ya huyu Silas si mzuri hata kuongea kwa kamera, but the daughter in law shouldn't have said that live on camera ati mother in law si mzuri sijui nini. Nikaona tuende tuishi juu mother in law si mzuri sijui. Haufai kusema hivyo. If uliona mother in law si mzuri, hapo ndo tu ulileta kugonganisha vichwa kwa familia ya wenyewe. You know some women get married in families and wewe unadhani umeleta mke muishi vizuri. Eh? Wale wenye Biblia imesema mwanamke mwerevu hujenga boma yake na mikono zake mwenyewe. Wewe unadhani umeleta mwanamke mwerevu wako kwa Biblia, kumbe umeleta mjinga mwenye atabomoa hiyo nyumba. Eh? Ang'oe hadi foundation kila kitu na mikono yake yeye mwenyewe. Na chuchuchuchu mingi mingi. Eh? Unaoa mtu kidogo ashaanza kuleta mfurugano kwa family. That's what happened between this family. Chuki ilikuwa pale, walikuwa wameanzisha, but huyu mwanamke alichangia. Najua mtanirushia mawe nikisema huyu bibi ya Silas alichangia. Mtanirushia mawe, but alichangia. Alichangia. Na kwa sababu unaona stories zinapeanwa by three peoples, but ni three different stories. Kijana wenyewe ule maskini tu alikuwa tu ana work hard for the family waishi vizuri. Ule ni kijana hata kidogo kidogo mungesikia hata amenunuliwa na Manchester United ama na Arsenal ama hata na Chelsea. Yaani mtu ungesikia amenunuliwa na timu kubwa outside, international team, because he was the best. Eh? But since wachawi ni wale walimzaa na wenye anaishi na wao, hawakukubali hiyo dream ifike. Hawakukubali. Na this is the kind of family wenye wanaweza ua mtu na waende wamdump. If the girlfriend was not there, sai Silas ungekuwa unaona kutu kunaripotiwa missing person, missing person. Haungejulikana kwenye yako. Wangemtupa hata na huko River Yala, sijui whatever. It's so sad. Sometimes as a woman, bwana, heri hata tu ukose kuzaa than kuzaa watoto and unaweka chuki kati yao. Unaanza kuweka boundaries ama different between them. Differences ati wewe unapenda sana huyu, si sana si. Ama unalea watoto na ma feelings. It's so sad. Mamake Silas ni mtu mwenye alipenda huyu kijana mdogo, ni venye tu huyu kijana mdogo haku turn out the way she was expecting. Ni venye tu Mungu alipindua meza, akapindua mipango, akapindua agenda. Venye alikuwa na plan huyu kijana akue in future, the dream ikaenda na huyu mwingine mwenye Mungu alikuwa amechoose na mwenye alikuwa na that calling and that talent. Because hata si mara moja, according to huyu msichana, si mara moja mamake ameambia Silas asaidie ndugu yake kujoin Kakamega Homeboys, sijui amsaidie kujoin football, hata yeye anajua kucheza. But kijana anaambia mamake, mama, unajua mimi sina uwezo, Huku ni mtu tu talent yako hadi uchukuliwe and all that. Na hiyo ndio yote ilikasirisha huyu mama zaidi na akachochea tu kijana aende auwe ndugu yake. Ndio nikwambia hivi, angepewa chance hiyo kuuana ni angefanya. Sasa hii kitu wako hapo wameweka macho white hivi kwa kamera, wote wanataka pesa. Eh? Mama Silas na baba wanangoja Homeboys Club italipa huyu jamaa pesa ngapi? Anangoja tu malipo tudogo tudogo, aone ni ngapi ajiwekee kwa mfuko. Unasikia hata anatokea kwa kamera anasema Silas hakuwa na bibi, Sijui nini, mababy mamas, sijui nini. Nonsense. Eh? Na on the other hand, mwenye tu ni bibi tu hapo anafaa kuwa anatetea justice ya bwanake. Ako hapo kwanza kusema niko na mimba ya miezi 2, naomba mnisaidie kulea juu sijui bila baba ni ngumu. Sasa hatujafikia point ya kulea, sasa tuko kwa point ya Silas apate justice. Kulea ni baadaye after everything is settled. Sasa tuko kwa point ya justice, si point ya kulea. Meaning these people wanaweza enda kotini waambiwe tutakupea elfu kama 200 udrop hii kesi na wadrop because ni pesa wanataka. It's very sad. Bwana Mungu tuzunguke na watu wanatujali. Ukifanya kazi ombanga tu Mungu, my effort isiwahi kuliwa na my enemies disguise of family ama friends. Jasho yangu isiwahi shibisha mtu atakuja kunimaliza Bwana, ni uchungu sana. Eh?